Wamekosa ajenda. Walivyoona jambo la bandari, sasa wamepata ajenda, lakini ajenda yenyewe ni ya kudandia meli. Sidhani hata siku moja kama mtu meli nishati inaondoka, wewe ukimbie baharini ukadandie meli, mwisho wa yote utazama mwenyewe, na mwisho wa kuzama ni kufa. Jamaa zetu wanadandia meli, haja ni kuzama na kufa. Hoja ya bandari ni hoja ya Chama cha Mapinduzi. Wanatemeke, bandari ya Dar es Salaam iko wilaya ya Temeke, na hili jambo la kusema bandari imeuzwa ni uzushi mkubwa. Hivi kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi iende ikauze bandari? Sasa huyo mwenda wazimu anayesema bandari imeuzwa, wewe kama Mtanzania mwambie nipe share yangu, kwa sababu bandari iko Dar es Salaam, iko ndani ya Tanzania. Kama imeuzwa, haya na mimi nije changu. Maanake kitu cha ushirika cha umoja kikiuzwa, si tunagawana? Msisikilize maneno ya wapotoshaji. Temeke tuna manufaa makubwa. Bandari ile, wawekezaji wale watakapokuja kuanza kazi baada ya makubaliano kati ya wawekezaji na serikali yetu ya Tanzania. Na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, nadhani hata wabunge na viongozi wengi watakuja kutoa elimu kuhusu swala la bandari. Wapotoshaji wengine ni watu ambao hawana fadhila na Chama cha Mapinduzi, hawana fadhila na nchi hii. Yuko bwana mmoja alitokea upinzani, serikali ya CCM ikampa nafasi kubwa sana, baadaye akapelekwa mpaka ubalozini kwenda kula kuku kwa mrija. Leo mzee mwenzetu naye karudi nchini, anatoa kashfa, anailaumu serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini hasemi serikali ya CCM ilivyompeleka kule nje kavuna nini yeye na familia yake. Leo kakaa kivulini, anaiona serikali ya CCM mbaya. Lakini wako wengine viongozi wa vyama vya upinzani ambao nao walikaa magerezani wakaanza kutoka kucha. Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani akawatoa. Leo na wenyewe wanaoga maji, wanakaa wanamlaumu Dr. Samia kauza nchi. Hizo ni propaganda za ndoto za mchana. CCM oye! Unajua mchana unaweza ukasinzia ukaota, ushaolewa, una mume, umezaa, unaweza ukaota unaolewa tena. Uongo? CCM oye! Ndoto za mchana. Mheshimiwa, unaona eh? Unaota unaolewa au unaota unaoa, ndoto za mchana. Na hasa mtoto wa kiume akiota mchana mtihani. CCM oye! Sasa hizo ni ndoto za mchana, lakini wana CCM tunatakiwa kuisaidia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuwe na majibu ya kuwajibu, tuwe na majibu ya kuwajibu wapotoshaji. Swala hili liko kwenye mchakato, mchakato utafika. Wana CCM ndio wazungumzaji, tutasimama mbele. Tumeanza kulisemea na tutaendelea kulisemea. Sisi tunawasubiri waje, na sisi tutajipeleka pamoja na wao kwenda kuwasikiliza. Kamtande oye!